Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Upande wa mashtaka katika kesi inayowakabili watu watano wakiwemo vigogo wa kampuni ya mawasiliano ya Six Telecoms, wakili maarufu Dr. Ringo Tenga na mfanyabiashara Peter Noni umeielezea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa utajitahidi kukamilisha upelelezi. Mbali na Dr. Tenga na Noni, washtakiwa wengine ni mhandisi na mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Hafidhi Shamte, mkuu wa fedha wa kampuni hiyo Noel Odeny Chacha na kampuni ya Six Telecoms Limited. Wakili wa serikali Jacquline Nyantori alieleza hayo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa wakati kesi hiyo ilipotajwa. Wakili wa serikali Jacquline Nyantori alieleza hayo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa wakati kesi hiyo ilipotajwa. Wakili Jacqueline alidai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaomba kesi iahirishwe hadi tarehe nyingine kwa kutajwa. Hata hivyo, alipohojiwa na hakimu Nongwa kuhusu hatua ya upelelezi ilipofikia, wakili huyo alidai bado vipengele vichache. Kwa upande wa utetezi, wakili Dr. Masumbuko Lamwai alidai kesi hiyo sio mpya kwani ya mwaka 2016, hivyo hakuna kipya cha kupeleleza kwa kuwa kila kitu kipo wazi. Alidai washtakiwa hao wamepewa kesi ya kutakatisha fedha ambayo haina dhamana kwa nia ya kutaka kuwaweka ndani. Akijibu hoja hizo, wakili Jacqueline alidai shauri hilo ni jipya, halilingani na lile la awali. Kutokana na mvutano huo wa kisheria, hakimu Nongwa alisema mahakama hiyo haina mamlaka kufanya lolote katika kesi hiyo hadi upelelezi utakapokamilika ama kitakapotolewa kibali na mkurugenzi wa mashtaka DPP kuruhusu kesi hiyo isisikilizwe. Katika kesi hiyo namba 73 wa mwaka 2017 inadaiwa kati ya Januari mosi mwaka 2014 na Januari 14 mwaka 2016 Dar es Salaam, washtakiwa walitoza malipo ya simu za kimataifa kwa kiwango cha dola 0.25 kwa dakika kwa lengo la kujipatia faida. Pia washtakiwa hao wanadaiwa katika tarehe hizo washtakiwa walisababishia TCRA hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 8.